Hali gani mwanafamilia wa Simamia TV, bila shaka ni mzima wa afya. Nikukumbushe tu kama hujagusa button ya kusubscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Taarifa ambayo nimeamua kukusogezea ni taarifa kutoka nchini Morocco ambapo zaidi ya watu 800 wamefariki dunia baada ya tetemeko la ardhi kutokea nchini Morocco usiku wa kuamkia leo, kutokea nchini humo na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 800. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi imesema watu wengine zaidi ya 600 wanatazamiwa kujeruhiwa katika janga hilo. Miongoni mwa chombo cha habari ambapo kimeripoti taarifa hiyo kimesema kuwa tetemeko hilo kubwa lisilo la kawaida limesababisha uharibifu pia wa majengo katika vijiji vya milima ya Atlas hadi kwenye mji wa kihistoria Marrakech, ambapo wengi wao waliofariki ni kutoka katika mikoa mitano iliyo karibu na eneo lililoathiriwa zaidi na tetemeko hilo, ambapo idadi ya vifo, majeruhi inatajwa kuwa huenda ikaongezeka wakati wa uokoaji wakifukua vifusi vya majengo yaliyoanguka na wakijaribu kuyafikia maeneo yasiyofikika kwa urahisi, ambapo pia nyumba kadhaa zimeanguka na huduma za umeme hazipatikani kabisa kwa wakati ambao tunazungumza na wewe mwanafamilia wa Simamia TV, huku baadhi ya barabara pia zikiwa hazifanyi kazi. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu hawa Morocco, moja ya nchi ambayo pia iko Afrika, kwa janga hili kubwa. Kupoteza watu 800 kwa siku kama taifa ya si swala dogo, ni swala la kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu, subira nyakati tofauti tofauti katika kipindi hiki ambacho taifa lina majonzi makubwa, takriban watu 800 ambapo mpaka sasa wanaripotiwa kufariki, lakini pia watu zaidi ya 600 wakiwa wamejeruhiwa, huku bado haijulikani idadi kamili kutokana na bado waokoaji wakiendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanaweka salama kila eneo wanafika katika maeneo yote ambayo wanastahili kufukuliwa katika vifusi, kuangalia kama kuna watu ama kuna mali zinahitaji kuokolewa. Langu jina Mr. PR Presenter, ni kusiendelea kufuatilia Simamia TV. Kumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine tena. Asante na.